Baada ya kutoka Mapinduzi Cup, wana Lunyas leo hapo Benjamin Mkapa kwenye mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Simba, pasi milioni.
Fresh fire moto yote kote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha ndugu zangu, tumekutana tena Lupaso kama kawaida yetu katika kinyang'anyiro cha kutafuta kombe letu ambalo tulilipoteza ambalo watani wetu wanalo. Kwa hiyo ndio tupo, target yetu kubwa sana ni kupata point 3 na magoli ya kutosha kakaangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant. Sina pressure na yote, najua kabisa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi tutapata matokeo mazuri kakaangu.
Mchezo wa kwanza wa ligi ya NBC, mchezo wa kwanza kwa maana kwamba mchezo wa kwanza kwa kocha mpya baada ya kucheza michezo miwili ya kirafiki. Wa kwanza alifungwa, wa pili alisuluhu. Kwako unamtazama vipi? Nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo?
Kama kawaida yetu wana Simba wa slogan yetu ni kumtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Isitoshe kocha huyu ni mgeni, tumemleta yeye na yeye target yake kubwa sana ni kuangalia wachezaji ambao yeye kawakuta. Kwa hiyo asilimia kubwa kawakuta na wengine ndio wawili watatu nafikiri ndio wamekuja nyuma yake. Kwa hiyo nina imani wachezaji hawatomwangusha, mashabiki na wanachama wenzangu wa Simba Sports hatutomwangusha. Dua na sala ndio kila kitu. Hii mechi ya kwanza na uhakika kabisa wa Brazil wanaelewa mpira na ndio maana target yake kubwa sana. Mwekezaji wetu alitumia nguvu kubwa sana ziada kuipeleka timu Dubai. Nafikiri watu wote wameona mazoezi walikuwa wanafanya kama mara tatu kwa siku. Kwa hiyo pale kuna kitu tayari mwenyewe kakigundua. Unajua Brazil bwana ni mafundi wa mpira, wanajua kama hivi ulivyoona huyu Kiombo alivyocheza mpira, nafikiri watu walikuwa wengi walikuwa wanamchukulia poa. Sasa hivi wameona kwamba Kibu Dennis pamoja na mwenzake Kiombo uchezaji wao, na imani kwa mechi yetu ya leo Kibu Dennis na Kiombo kama mwalimu watawapanga na mazingira ya Brazil jinsi yalivyo, leo shughuli ipo na hakika watatupa matokeo mazuri. Kwa hiyo nachowaambia tu wana Simba, dua na sala, sio na sasa na yote. Mungu ndio kila kitu, tutapata ushindi wa point 3 nzuri na magoli mengi tu kakaangu.
Wanakuambia kwamba Simba Sports Club ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza na vilabu vikubwa barani Ulaya. CSKA Moscow wanacheza nao, lakini wale kucheza na Sevilla hapa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club, connection hiyo wanaitolea wapi? Kwa nini na connection hiyo vilabu vingine vya Tanzania hawaipati?
Sana sana namshukuru sana mwekezaji wetu. Mwekezaji ni anajulikana nafikiri dunia yote, nafikiri watu wanaona. Ni timu nyingi tu zinataka zicheze na timu yetu ya Simba Sports, lakini mwekezaji wale wale Warusi tu ndio walipata bahati ya kucheza na Simba Sports. Kwa hiyo nampongeza sana mwekezaji wetu na amezidi, yani hata mwana Simba yote anakuwa tayari ashaelewa kwamba sisi Afrika Mashariki na Kati Simba Sports ndio timu pekee ambaye inajulikana kwa wenzetu. Unajua sio masiala kucheza na kwa mfano Sevilla, uje ucheze kama hawa na wa CSKA, sio timu za masiala masiala, yani sio timu za masiala masiala. Wao wenyewe kwa kwanza wenyewe hawaamini kilichotokea kama kweli tumecheza na Simba Sports. Wewe unacheza na wazungu unafanya masiala kakangu, Cheza na watu wa Europe, si masiala, timu moja kubwa sana, UEFA wanaifahamu, dunia nzima inaifahamu. Kwa kweli nimepongeza sana sana mwekezaji wetu kwa kipindi hichi tulichokuwa nacho, ametuheshimisha Simba Sports na wana Simba, dua zetu na sala nafikiri ndio zilizotufikisha pale. Mara nyingi huwa napenda sana unajua, unapomtanguliza Mungu mbele huwa anatuonyesha vitu vikubwa ambavyo vingine hata tukutarajia. Kwa kweli hichi ni kitu kimoja kikubwa sana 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 kwa mwana Simba, ndo kama tulivyo yani, haya yametokea, lakini kama unavyotuona wala hatulingi vile kakangu, ni vitu vya kawaida kwa mwana Simba yote. Tunapita kifua mbele, hatuna pressure na yote, na subira yangu ndio inazidi ile ninavyoelezea watu kwamba Simba Ulaya, Simba Sukuku na Simba Nyatiwi ndio haya tunayoona. Kwa hiyo wana Simba wote tuna enjoy, tunafurahi kakangu, na hii yote imechagiza sana sana jinsi timu yenyewe ilivyotengenezwa na management jinsi ilivyokuwa katika uweredi wa hali ya juu. Ukiangalia unajua zamani Simba tulikuwa tunajivalia valia tu majezi, lakini ukiangalia sasa hivi tofauti. Kwa mfano ukiangalia Fred Vunja Bei na meneja wake Lasto, unaona kazi walifanya ni kazi moja kubwa sana, unaiona. Yaani timu yetu ya Simba Sports wana kila aina ya vazi ambalo linatakiwa wachezaji wa mamtoni wawe nayo. Yaani unaona kabisa wana jezi za kuvaa wakiwa nje ya uwanja, wana jezi za kuvaa si wakiwa wanakula chakula, wana jezi za kuvaa wakiwa wamelala. Yaani imejengeka katika mazingira ya Europe. Kwa hiyo slogan yangu ile kwamba Simba Ulaya ndio inamshukuru sana Mwenyezi Mungu, yametimia, yametimia haya. Haya ndio kama tunayaona kakangu.
Mechi mbili za kirafiki ambazo mmezipata kule Uarabuni zinaweza zina maana gani mbele katika michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye mzunguko wa pili wa ligi?
Target ya mwalimu ni kuwaona wachezaji aliokuwa amewaona kwenye tulivyokuwa Zanzibar na wengine walikuwa hawajacheza. Kwa hiyo target yake kubwa sana akatafute kikosi cha namba 1 hadi 11 ndio Kilichofanyika, lakini namshukuru sana mwalimu mpaka sasa hivi tayari kashapata kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, nina imani kabisa. Nimefarijika mno kwa zile mechi mbili tulizocheza kule kwa wenzetu. Kwa hiyo nimefarijika mno wa Brazil. Kwa hiyo nampongeza sana mwalimu wetu Robertinho Oliveira, ni kocha mmoja mwenye viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo tuko katika kumsupport. Kwa hiyo pira letu kama hivyo mtaliona kama kawaida, mipasi yetu mingi mingi tu kakangu.
Wachezaji watatu wa kimataifa ambao Simba wamewasajili kwa dirisha dogo. Tukianzia na Saido Ntibazonkiza alikuwa wa kwanza, tayari ana mechi moja mabao matatu. Lakini pia tunaye Sawadogo ambaye pia ametambulishwa, lakini Baleke naye ametambulishwa. Wachezaji hawa kila ukiangalia rekodi zao na historia zao, unahisi kuna kitu atakuja kukiongeza katika kikosi cha Simba.
Uongozi wangu naamini, benchi langu la ufundi naamini, hata waliokuwa wamepoint point hapa naamini. Kwa hiyo sina wasiwasi yoyote aina yoyote, sana sana ni kuombea dua tu na sala kwa Mwenyezi Mungu, wasipate majeruhi aina yoyote, wapate afya njema, inshallah watafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi aina yoyote kaka.
Kidogo tuzungumzie kwa mtani wako usajili ambao ameufanya. Tumeona juzi mchezaji wao wa kimataifa amecheza kwa mechi dhidi ya Ihefu. Maneno yamekuwa mengi kweli kweli kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa ulivyoangalia kishabiki PASI MILLION, mtani wako na yule ambaye tumemuona juzi, faulu ile ambaye aliipiga imekuwa gumzo kweli kweli. Kipi hapa?
Hayo watajua wenyewe. Mimi target yangu kubwa sana ni kuongelea mechi yangu ya leo, niangalie naenda wapi. Hayo mambo yao, usajili wao watajua wenyewe, sababu wao tayari wako kwenye mashindano ya shirikisho, washajua wanapangwa na nani. Kama wenyewe wametafuta wachezaji wenye uwezo wa kuwatoa pale walipo sawa, lakini mimi siwezi kuingilia. Nafikiri hapo ndo wenyewe walipokomea. Mimi niko sana sana kwenye kubezi chama langu Simba Sports. Basi haya mengine tuachie wenyewe, hatuwaingilii sana. Unajua huwezi kuingilia kila kitu cha wao wenyewe. Wao wenyewe wameona yale mazuri kwa wao. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia kakaangu, watajua wenyewe.
Wana Simba wanakwambia mchezaji akishindwa kukaa katika klabu ya Simba Sports Club basi ni ngumu kwenda kukaa kwenye vilabu vingine vyovyote. Hii ina ukweli?
Inategemea maisha ya wachezaji wa Simba, nafikiri wanaeleweka. Wachezaji wamezoea milo mitano kwa siku moja, sasa unaenda sehemu mlo mmoja milo miwili pana nini? Ndio maana inakuwa tabu kule kukaa kaa kakaangu.
Na hii imekuja baada ya sakata ambayo inaendelea kwa sasa hivi ya chini kwa chini kwamba BM3 amelianzisha huko na mashabiki wa Simba wengi wajinasibu, huyu kama ameshindwa kukaa kwetu hamna kwingine atakayoweza kwenda kukaa. Hii vipi?
Hilo watalijua wenyewe wao, si walisemana nizamu. Saido akasemana nizamu, yule ndo ana nizamu. Kwa hiyo kama hivyo ndio hivyo, kila mchumila janga talila na kwao tu kakaangu. Haya mengine tuachie wenyewe. Nenda sehemu mlo mmoja milo miwili pana nini? Ndio maana inakuwa tabu kule kukaa kaa kakaangu.
Na hii imekuja baada ya sakata ambayo inaendelea kwa sasa hivi ya chini kwa chini kwamba BM3 amelianzisha huko na mashabiki wa Simba wengi wajinasibu, huyu kama ameshindwa kukaa kwetu hamna kwingine atakayoweza kwenda kukaa. Hii vipi?
Hilo watalijua wenyewe wao, si walisemana nizamu. Saido akasemana nizamu, yule ndo ana nizamu. Kwa hiyo kama hivyo ndio hivyo, kila mchumila janga talila na kwao tu kakaangu. Haya mengine tuachie wenyewe. Kichwa cha nyoka huwa kibebage mzigo kakaangu.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Pamoja pamoja, tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.